Sisi wenyewe wazazi ndio tuliotoa kero hiyo kutokana na watoto wanakaa kwenye jua. Sasa mtoto hawezi kaenda kumweka kwenye jua. Wewe mzazi kaa kwenye jua kutwa nzima afu uone shughuli yake jioni. Je, ukamweka mwanao utakubali? Ndio tulichokikataa wazazi, tukaamua tuchange sisi wenyewe wazazi hela, tuende tujenge jengo pale ili watoto wetu wapate kusoma. Mwalimu mkuu hajachangisha wala swala ya t-shirt wala swala ya nini. Hayo yote sisi wenyewe wazazi ndio tuliotoa kero yetu, sisi tunatoa hapa wazazi wenyewe. Mwalimu mkuu hahusiki kabisa.
Jana akatumiwa barua kuitwa wilayani. Kwenda kule akaambiwa kwamba bwana wewe vipi unachangisha hela hapo kinyume cha sheria. Mwalimu akasema mimi sichangishi hela, waiteni wazazi. Wazazi walikwenda kidogo, baadhi ya wazazi kama 10 wakasema yeye achangishi hela. Yeye achangishi hela. Wenyewe wazazi tumekaa kukubaliana lengo hilo. Kukaa tu tunaletewa polisi. Kuletewa polisi vipi? Nyinyi kwa nini hapa mmejumlika? Ndio tuna kilio cha mwalimu wetu anatolewa kwa sababu gani? Jambo la mchango wa shilingi 10,000 sisi wenyewe wazazi ndio tuliokaa. Serikali kwa kila mfanyakazi wa serikali kuhamishwa mali yake, lakini anahama kwa misingi yake. Lakini kama hapa inaambiwa kwamba anahama yeye kwa kuwa amechangisha mchango wa shilingi 10,000, hilo tunankatalia yeye akuchanga, lakini tunaacha kama alivyo. Kimaombi yangu hiyo wizara tunaiomba bado mwalimu wetu tungali na imani naye. Tunaiomba wizara kwa sababu nisiombe wizara, uhamisho si watu wa serikali ndio kazi yao. Sasa sisi tukifanya nguvu haiji, lakini maombi yapo. Kwa hiyo mimi tu malalamiko yangu naiomba serikali, mwalimu wetu bado watuachie.
Maombi tunaomba tuachiwe mwalimu wetu, hatuna makosa naye. Hata wazazi wenzangu watasema mwalimu hana makosa. Miti unaiona hii tunapata kimvuli, tumeanza nayo yeye na maendeleo yake tunayaona. Unaona jengo lile, sio wazazi, yeye mwenyewe kusema wanafunzi wanamzidi, ndio akaanza kujenga lile, na ndio akapata mwamko hawa wazazi kusema na sisi tumsaidie mwalimu. Wamechangishana shilingi 10,000 10,000 kwa kila kaya.
Labda kikubwa zaidi kwenye shule yetu sisi ya Kipara Mpakani, tatizo kubwa ni uongozi wa serikali ya kijiji na wilaya, kuwa kuna pesa milioni 7, sawa. Hizo pesa zilikuwa zinakuja kwa niaba ya shule ya Juhudi. Hizo pesa zimeenda kujengea shule ya Chatembo. Mwalimu akalifuatilia akamwambia, wewe unafuatilia kama nani? Sawa, unalifuatilia kama nani? Subiria wewe kazi yako utaipata. Wewe ni mwalimu kama mwalimu, sio kufuatilia pesa. Akaambia basi haina shida, akatulia. Kutulia, mwisho wa siku hii pesa ambayo alichangisha ni wazazi, ambayo wanaichangisha wazazi shilingi 10,000 ya jengo. Ina maana wao viongozi wa hapa wa serikali yetu hawajateuliwa kuwa kwenye kamati ya pesa wala kwenye mfumo wa nini. Hiyo ndo kisa na mkasa, ndo ambacho sababu kubwa mpaka leo. Na
Kwamba mwalimu wetu ni mwadilifu na sisi tunashirikiana naye vizuri, tena ni mwalimu ambaye analeta maendeleo. Kwa mfano, amesimamia vizuri jengo la utawala ambalo serikali yenyewe ilishindwa. Kuanzia serikali ya kijiji haikuwa na uwezo wa kujenga, na wala serikali ya halmashauri ya wilaya haikuwa na uwezo wa kulijenga kwa wakati huu, lakini yeye kwa kushirikiana na serikali ya kijiji tuliweza kubuni mbinu za kuweza kupata vijisenti kidogo vya kuweza kujengea jengo. Nafikiri ndugu wanahabari, jengo mnaliona hapo la utawala limefikia sasa tukafunge linta au bimu kwa neno lingine. Na hata hivyo hivi tunavyozungumza, jitihada zake kushirikiana na serikali tumeweza kupata nondo karibia 60 za kuweza kulifanya hilo jengo sasa twende tukafunge linta na kuweza kumalizia.
Mwisho wa wiki iliyopita tukapata kama aina fulani ya vurugu pale Juhudi, ambapo kama nilivyotangulia kusema kwamba baadhi ya walimu hawamkubali kabisa yule mwalimu mkuu, na hata kwenye maongezi yetu ambayo tuliyafanya tarehe 17 Disemba tulibaini pia hata mwalimu mkuu mwenyewe baadhi ya walimu hawakubali sana na kuona kwamba wao ndio waanzilishi wa vurugu zilikuwa zinaendelea. Hii ilikuwa kwa maoni yetu, tulikuwa tunaona kwamba kitaaluma pale watoto wataathirika sana, lakini pia hakutakuwa na amani kwa watumishi walimu kutekeleza majukumu yao. Sasa hili ambalo limekuja la mwalimu mkuu kuhamishwa, Ni katika jitihada za kuhakikisha kwamba mwalimu yule awe na amani kwanza kwenye kufanya kazi yake ya ualimu professionally, lakini pia shule ya Juhudi watoto wasiathirike sana kitaaluma kutokana na vurugu ambazo zinasababishwa na walimu. Kwa hiyo hakuna sababu ambayo haifanani na kujaribu sisi kama viongozi kutengeneza mazingira mazuri ya walimu waendelee kutekeleza majukumu yao. Hakuna sababu nyingine. Wananchi wanaweza wakasema hivyo kwamba pengine kuna hali ya kimaslahi. Hiyo ndio nashindwa kuelewa maslahi ya namna gani, kwa sababu shule maslahi tunatengeneza sisi waajiri. Sisi tunafanya kazi zetu kwa mujibu wa taratibu. Tunatumia sheria, kanuni na taratibu. Sasa kwa yote haya, kwa sababu kama ninavyodhani pengine inaweza ikawa ndivyo kwamba baadhi ya wanakijiji pale wanaweza wasiwe wanafahamu hali halisi, kwa nini sisi tumefanya hivyo. Unaona, alafu sisi ni taasisi. Mimi ninavyofanya maamuzi kwa mfano, sio maamuzi yangu binafsi. Unajua, ni maamuzi ambayo lazima nitakuwa nime consult, nimeelezea jambo na maamuzi haya yakawa ya kitaasisi zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.